Yes, ebana, mambo vipi na kuwaje mtazamaji na mfuatiliaji wa Josengo Media. Hii ni siku nyingine tena tukukaribishe kwenye ripoti za habari za kimichezo ndani ya Josengo Media. Kikubwa zaidi hakikisha umesubscribe, like, comment, lakini pia share na wengine pia waweze kuzipokea ripoti hizi za kimichezo. Bana, leo hii kwenye meza ya sports ndani ya Josengo Media tunalo faili ambalo linamhusu aliyekuwa kocha wa Raja Casablanca David Fadlu ambaye alishawahi pia kupita na kufundisha ndani ya mitaa ya Kariakoo Msimbazi hapa Dar es Salaam katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. E bana, mara baada ya taarifa kutoka rasmi kuachana na Casablanca ni kwamba akawa anawindwa na mabingwa watetezi ama mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara wananchi Yanga, ambao waliweka imani kubwa ya kumpata David Fadlu kama kocha mpya, wakiamini kwamba anajua falsafa na soka la Tanzania, atakuja kuwasaidia katika msimu ujao mara baada ya kuachana na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, wakiamini kwamba alikwenda tofauti na malengo na kile ambacho kilichopelekea mpaka wao kupoteza ubingwa wa kombe la Muungano mbele ya watani wao jadi Simba, lakini pia kutoka sare mara mbili na wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Na hivyo sasa jina la Fadlu Davids likaanza kuimbwa rasmi kuwa kocha mpya wa wananchi Yanga. Lakini dili hilo sasa ikufikie mtazamaji na mfuatiliaji wa Josengo Media, dili hilo rasmi limeotambawa. Dili hilo limeshindikana kwa sababu ambazo zimekuwa zikihusisha swala la fedha, kutokuafikiana kwenye upande wa fedha. David Fadlu ameonekana kuhitaji mkwanja mrefu, kitu ambacho wananchi Yanga wameonekana kuwa tayari kuweza kutoa kiasi hicho cha fedha ili David Fadlu aweze kusaini na kuwa kocha mpya wa Yanga msimu ujao. Na Yanga waliamini kwamba Fadlu anakuja kwa sababu ni mtu ambaye anajua kuiunganisha timu, anajua kutengeneza chemistry na mtu ambaye anajua kukijenga kikosi, wakiamini kwamba kikosi cha Yanga kingerudi kuwa na makali mapya yale ambayo walikuwa nayo chini ya makocha kadhaa ambao waliopita wakifanya Yanga kuwa tishio katika ligi ya Tanzania kwa michuano ya ndani hata ile ya kimataifa. Ni kwamba timu ilikuwa ni tishio sana chini ya Gamondi, lakini pia Aznadini Nabi, Yanga ilikuwa tishio sana. Hivyo Yanga wamekuwa kistruggle hivi karibuni kurudi katika ubora wao, kurudi katika kasi yao, na hivyo basi kadri mwaka unavyozidi kwenda, kadri msimu unavyozidi kusogea, ni kwamba Yanga inazidi kudrop siku hadi siku, Yanga inazidi kupotea kwenye ramani. Wamechukua ubingwa wa tano mfululizo, lakini pia wamedondosha mataji kadhaa. Wamedondosha taji la CRDB Federation Cup ambalo limechukuliwa na mtani wao wa jadi Simba, lakini pia wamekosa kikombe cha Mapinduzi, lakini pia wamekosa kikombe cha Muungano. Umeona hapo ni kwamba Yanga sasa wameondoka msimu huu na makombe yasiyopungua mawili tu. Wamechukua kombe la ubingwa wa ligi kuu, lakini pia ngao ya jamii ambapo walichukua tena mbele ya watani wao wa jadi Simba. Sasa swala la kujiuliza ni kwamba watakujaje msimu ujao? Dili la Fadlu Davids limekufa rasmi, ni kwamba kocha Fadlu wameshindwa kuafikiana na uongozi wa Yanga juu ya kuja kukinoa kikosi cha Yanga msimu ujao, na hiyo ni kutokana na fedha ambayo Fadlu ameonekana kuitaka, lakini Yanga hawako tayari kutoa fedha hiyo kiasi ambacho kimeonekana kwa kirefu sana, na wao wanaamini kwamba sio thamani ya kitu ambacho anachostahili kulipwa Fadlu Davids endapo angekubali kusaini kuwa kocha mpya wa wananchi Yanga. Na watu waliamini kwamba endapo kama Fadlu angekuja na akaikubali kuifundisha Yanga, ni kwamba Yanga ingekuwa tishio, kwa sababu kwa misimu miwili ambayo ameweza kuitumikia Simba, ni msimu mmoja na nusu, yes, ameitumikia Simba, aliweza kukijenga kikosi vizuri, wachezaji ni muumini katika kutumia damu changa, ni muumini kutumia falsafa wachezaji ambao bado wana umri mdogo. Sasa amekuwa na tathmini hiyo, amekuwa na mwendelezo huo, lakini kitu ambacho sasa kikufikia hapo mtazamaji wa Josengo Media ni kwamba dili hilo limeota mbawa, haitakuwepo tena. Dili la kumsajili kumchukua Fadlu Davids kuwa kocha mpya wa Yanga halipo tena na limeshashindikana. Yanga wamerudi sokoni kwa ajili ya kwenda kutafuta kocha mpya ambaye atakuja kwa ajili ya kuja kukinoa kikosi cha wananchi Yanga msimu ujao. Kwa tathmini yako, unadhani endapo Fadlu Davids angekubali kujiunga Yanga, Yanga ingekuwa tishio ama Yanga ndio ingepoteana? Je, unahisi Fadlu Davids alikuwa ni sahihi kwa Yanga kuja kuifundisha kikosi chao, ama Yanga walikuwa wanataka kujaribu mbinu ambayo pengine ingekuja kuwafilisha ama kuwakwamisha? Je, falsafa zao Yanga zingeendana na Fadlu Davids? Jibu unalo wewe, sisi tumekuachia swali. E bwana, mimi nikutakie tu kila la heri. Asante sana kwa kuweza kuzifuatilia ripoti zote za habari kupitia Josengo Media. E bwana, kaa karibu siku zote na YouTube ya Josengo Media ili usipitwe na ripoti zote za habari, iwe asubuhi, mchana ama jioni. Sisi kazi yetu ni kukufikishia zinapotufikia sisi, na sisi pia tunakufikishia.
Wewe kikubwa zaidi hakikisha tu umesubscribe, like, comment, share pia, ili kila siku endelee kuzipokea ripoti hizi. Kama kawaida, mimi ni msanuaji wako, mwanahabari wako, Mtanzania mwenzako. I'm your boy, call me Ivan Joseph. E bwana, till next time, thank you for watching, thank you for subscribing, thank you for sharing. Till next time, bye bye.